Katika nchi yetu ya Tanzania bwana, vivutio ni vingi sana na tumebarikiwa kwa kweli kuwa na vitu vingi ambavyo wenzetu nje ya mabara mengine ya Ulaya huko vinakuaga havipo ama ni nadra sana kuviona. Sasa hii ni posti ambayo aliiposti Jamal, ambaye huyu jamaa anahusika na masuala ya vivutio pale Zanzibar, pale kwenye sehemu ambayo ni maarufu sana inayojulikana kwa jina la Forodhani. Sasa Jamal aliweza kuposti na tabia yake moja ya kuweza kuchukua picha za mastaa tofauti tofauti nje ya Tanzania na wanachorwa kupitia art ya kuchora kabisa, sio picha ya kupigwa, umeona. Alafu baadaye wanatengeneza video kumkaribisha msanii fulani kupitia picha ambayo wameichora na wanaishikilia pale, wanakuwa na celebrate wakiruka kwenye maji kama ilivyo kwenye video tofauti tofauti zinavyo trend kuhusu Forodhani. Sasa alifanya hivi kama unakumbuka kwa msanii mmoja ambaye anaitwa Lupita Nyong'o, ambaye yeye ni star kutokea kwenye movie ya Black Panther na amekuwa maarufu sana kupitia movie hiyo hapo na nyingine nyingi, kwa sababu ni mwanamke kutokea Afrika anayefanya sinema kwa mafanikio makubwa nchi za nje. Sasa aliandaliwa video kama hii, lakini pia aliweza kuiona na alienda kudhuru ama kwenda kuitembelea hiyo sehemu ambayo ni Forodhani. Sasa Jamal amefanya the same thing kwa star ambaye ni Will Smith. Amekuwa ni moja kati ya watu maarufu sana wa muda mrefu ambaye watu wanamfahamu kama actor, lakini pia mwanamuziki. Na usisahau pia Will Smith ni baba wa watoto watatu ambaye ni Jaden Smith, Willow Smith na kaka yao mwingine. Hao wote ni watu ambao wametokea kwenye familia ya watu mastaa ama maarufu. Sasa Jamal alichofanya ni kuchora picha ya Will Smith na ameshikilia akiwa na crew yake hapa, wakiwa wanamkaribisha Will Smith aende kutembelea Forodhani ikiwepo pale Zanzibar. Sasa guess what? Will Smith kupitia Instagram yake ameweza kuiposti hii video, na maana ameshaiona na ameiposti kupitia Instagram yake na ameandika, "Wow, thank you, thank you, that's gorgeous, I am on my way. Yes Jamal." Umeona eh? Sasa hii straight inaonyesha kabisa Will Smith tumtarajie katika nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu hanaga longolongo. Jamaa ana pesa nyingi na kama ameahidi kuja basi ujue tu lazima atadondoka mjengoni ama vipi? Usisahau pia Will Smith sio mara yake ya kwanza kuja nchini Tanzania, ni kama mara mbili alikuwa akija kutembelea Serengeti, lakini pia alikuwa akiishia kama kwenye maeneo ya utalii hivi na kuwahi kufika sehemu kama Zanzibar. So nadhani kupitia hii video na ukaribisho huu ameupokea kwa furaha sana, kwa sababu hatukutegemea kama anaweza akaposti hata kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini ameposti na kusema kwamba he is ready, anakuja jamani. Kwa hiyo tumtarajie star Will Smith kwa mara nyingine tena kama mara tatu hivi kutembelea nchini Tanzania, lakini kwa sasa hivi atakuja straight kupitia Forodhani, ataenda pale Forodhani kwa sababu ndipo sehemu aliyokaribishwa. Na labda pia tutegemee Will Smith anaweza kaja na familia yake, yani tunaweza tukamuona labda Jaden Smith, tunaweza kumuona Will Smith kwa sababu pia itakuwa ni kinyamwezi kinoma noma. Na hii inaonyesha jinsi gani Watanzania wana fight, wana hustle kuendelea kutangaza vivutio na utalii ambao unapatikana katika nchi yetu Tanzania. Hii ni kutokea kwa Jamal ambaye ni jamaa ambaye anahusika pale Forodhani, amekuwa maarufu sana, na kwa haya anayoyafanya nadhani serikali pia inatakiwa umwangalie kwa jicho la pili bwana, anatangaza vizuri nchi yetu Tanzania. So dondosha komenti yako wewe pia, unaonaje hili swala hapa? Will Smith anadondoka Tanzania soon kwa sababu ameahidi lazima adondoke, hawezi kuwa na longolongo bwana, huyu ni mtu mwenye pesa zake. Dondosha komenti yako hapo, nadhani kitu gani kingine kifanyike ili kutangaza zaidi utalii wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Bongo Plus TV. Thank you for your time.
Smith! Oh, no, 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 no! Will Smith! Welcome.